J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yaani mimi kitu kimoja nilichokisema mwanzoni, kama una kumbukumbu, nilisema msimu huu Yanga anataka vikombe vyote, hata kikombe cha chai. Yaani katika msimu ambao Yanga anabeba vikombe vyote ni msimu huu. Yaani Yanga amepania hilo kombe la Muungano aje nalo, CRDB aje nalo, hii NBC awe nalo. Na kama kuna kombe hata la mtaani la mbuzi, mkilianzisha Yanga anashiriki. Yanga ashaahidi nataka vikombe vyote Tanzania. Na ndio maana unaona kikosi kilichoenda cha klabu bingwa akakipeleka kule kwenye Muungano.
Ya kweli.
Hana masiala, angechukua kina Dennis Nkane na kikosi B akapeleka, lakini hadi Azizi yumo kwenye boti.
Aziz Ki.
Max yumo.
Kina Chama.
Kina wote. Wewe piga hesabu wote wameenda. Ina maana unaona kiasi gani Yanga iko serious na vikombe. Na kinachonitia hofu zaidi, Yanga akitaka jambo lake analimaliza. Na ndio maana Simba tulizumu, tukaona hapa ni pagumu, bora tule nyoya, ratiba kibao. Lakini tuna uwezo kesho kucheza mechi, jioni tukapanda ndege tukae tukapumzika siku moja tukakipiga game ya Muungano. Lakini shida kule yupo Yanga, changamoto tunayemkimbia kimbia, tutakutana naye mahala.
Changamoto hapo. Kwa sababu msimu uliopita alishiriki kule.
Akapigwa na Azam, tukafungwa na Azam goli moja. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu Yanga analichukua lile kombe.
Chukua Yanga.
No problem.
Sawa, tusalie hapo hapo kwenye Mapinduzi Cup. Unasema Yanga anachukua, si ndio? Kwa sababu kwanza ana uhitaji na makombe. Ndio, umeelewa vizuri hapo? Lakini sasa tusalie hapo kwa Young Africans. Performance yao imekuwa ni kila mchezaji ambaye ukimgusa huyu, ukimgusa huyu, ukimgusa huyu. Pengine huu ubora unge utamani pia hata kwenye timu yako kwa kipindi gani labda?
Kaka, hamna mtu asiyetamani kuwa na kitu kizuri kwenye maisha yake. Samahani hapa nakuwa namjibu tajiri Nilikuwa namjibu tajiri hapa mara moja. Unanielewa? Stari. Hakuna mtu asiyetamani kitu kizuri. Unajua Yanga, narudia tena kukupa hii story. Nimewafuatilia Yanga kwenye mazoezi yao uwanjani, zile wanaita warm up. Yanga hafanyi warm up. Inapotokea warm up, Yanga anacheza mechi. Sio, unanielewa? Kaka, Yanga anakuaga na mechi kabla ya mechi. Najua hapo sikunielewa. Yanga anapoenda kufanya warm up, wanakaga timu, yaani ile kikosi chake anakigawaga timu tatu. Ushanielewa? Alafu timu mbili zinakaba timu moja yenye mpira. Hapo unanielewa? Na kusimulia kwa upole ili unielewe. Hizi timu tatu, labda kama mpira nao timu Jobu, basi timu Baka, timu Mzize zinamkaba timu Jobu. Ina maana wewe mchezaji unatakiwa upige chenga wachezaji wawili.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.
Mpira akiwa nao timu Mzize, ina maana timu Jobu, timu Baka zinamkaba. Sio hapo unanielewa? Nakupa ubora wa Yanga unaanzia wapi? Yanga anapokuwa kwenye ile warm up, yeye anacheza mechi. Na mechi anacheza timu tatu. Hebu unaona? Unaona hatari wao? Yaani zile timu tatu, ina maana wewe mmoja unamkaba wawili. Na ndio maana unaona Yanga kwenye kupasiana zile pasi za mwisho wako quick sana, kwa sababu kama mtu anakabwa na watu wawili na anawatoka, ukija wewe mmoja anakufanyaje? Anakuchukua. Kwa hiyo Yanga bana, uimara wao unachangiwa na hicho kitu, na ningeomba viongozi wa Simba mjitahidi basi wenyewe mnacheza hizo mechi. Yaani timu mnaigawa mara tatu afu mnacheza mechi. Ina maana timu moja inamkaba, timu mbili zinamkaba wa Yanga wana balaa wale.
Masiala.
Hatari.
Kwa hiyo wewe unawagwaya.
Naogopa. Kwa hiyo ukiambia mchezaji mmoja mmoja anafanya vizuri, kwanza ni uadimu wa namba. Unajua Yanga huwezi kufanya kosa, unacheza namba moja na Pacome. Huwezi kufanya kosa, unacheza namba moja na Maxi. Unacheza namba moja na Mzize. Unacheza namba moja na Aziz Ki. Ukirudi namba 8 unakutana kuna Mudathiri Yahaya, kuna Duke Abuya. Kwa hiyo Mudathiri hawezi kuleta masiala. Kwa sababu unajua nikileta masiala hapa Duke, haya ukija huku kwa Mwenda kuna Kibwana, kuna Mwenda. Unaelewa? Kwa Kibwana akipata chasi mwenyewe anamwagika jasho. Ukirudi mbavu ya juu yupo Boka kule. Unanielewa? Kwa hiyo hizo ndo sababu zinapelekea Yanga wachezaji wao kufanya vizuri. Na sio kufanya vizuri tu, wale pale wanajituma. Venye wanajituma ndo wanapelekea wao kupata matokeo mazuri. Ile timu inajituma sana kaka.
Mchome, unadhani wapinzani wako wanafaulu sehemu gani kuwa na timu bora, imara ambayo pengine mashabiki wanakuwa na imani kila wakati?
Yanga washatoka kwenye propaganda. Yale maswala unamsajili mchezaji kama Mutale, unawaambia watu ni SGR huyu. Anakuja kupima kipimo cha umri, unawadanganya Watanzania. Wakuwa anasajiliwa kina Pao Omar Jobe, unaambia mchezaji akitua mawiji atapeperuka. Si unasajili wala kina nani wale wakina nani huyu akasema bwawa la Mtela linajaa maji. Sasa yale mambo Yanga washatoka huko. Yanga wakikwambia tunashusha kifaa, ni mchezaji ni mtu. Na wenyewe hawampambi mitandaoni. Haka Yanga wanampost tu, nyewe mna comment. Ukwalite wake mtauona uwanjani, washatoka huko. Sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Mpaka sasa hivi Yanga ashamaliza usajili.
Shamaliza kila kitu.
Ashamaliza. Kwa sababu maeneo yake anayosajili sasa yanajulikana.
Ya, sawa.
Alafu kitu kingine Yanga haogopi kupelekwa kasi wala kufungiwa. Sio shida zake. Yaani engineer ashasema hivi, bora tufungiwe lakini hatuwezi kukaa na mchezaji mbovu.
Hakuna kitu kama hicho.
Yule Mutale yule angekuwa Yanga ashampa thank you mwanzo wa msimu.
Kitambo sana.
Mapema wewe nenda kasi tufungiwe, hatuwezi kukaa na wewe. Unatutia hasara.
Kwa hiyo kuna misimamo fulani ambayo iko pale kwa malengo, maslahi ya timu.
Kwamba wewe hatukuogopi kukufukuza. Tunachotaka sisi uwe bora. Ukiwa bora tuna kesi na wewe. Hicho ndo Yanga kinapelekea wao kuwa bora uwanjani.
Sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.
J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.